Na mimi binafsi katika summit hii mwaka huu 2021 kuwa sehemu ya mkutaniko huu makini. Naamini nanyi kama mlivyofika hapa mmemshukuru Mungu. Ninashukuru kwa sababu wito huu wakati unafika kwangu nilikuwa sijaja huku STU. Ilikuwa ni mwaka jana, anawasiliana nami kwa simu. Kwa hivyo nashukuru sana viongozi wangu kwa kuruhusu kwa kura zao ili niweze kuwepo hapa tarehe ya mikutano hii. Nawashukuruni sana. Mbarikiwe sana wanatukasa. Mchana wa pekee ambao ninashukuru kwa wanenaji wote tulipofika hapa ambao tumetambulishwa hapa leo wote, Bwana wabariki sana. Na mchungaji Dizombe alisema Pastor Mbaga ameniwakilisha vizuri. Na Pastor ubarikiwe kwa kunena kwa ajili ya Bwana na wote waliosimama katika vipindi hivi vyote. Behold is coming. Behold is coming. Mchana huu wa leo ni mchana ambao tutatafakari hasa sehemu ya kwanza ya neno kuu la mkutano. Mchana alasiri, nadhani jioni tutakuwa na sehemu ya pili, lakini leo ni sehemu ya kwanza ya kutafakari moto huu. Nilipopata moto huu, behold is coming, alafu fungu lililokuwa limeletwa kwangu ndio hiyo Warumi 13 mstari wa 10 na ngapi? 12. Mara nyingi ukipata mada unatafakari mada. Vitu ambavyo vinatusaidia kutafakari waliochagua mada angalau kufahamu walilenga nini, huwa tunaangalia fungu walilotumia. Fungu lililotumika huwa ndio linaleta mada. Wakati mwingine baadhi ya watu wanaanza na mada halafu ndipo wanatafuta fungu. Lakini naamini hapa neno na neno likatupatia mada, na ninamshukuru Mungu katika hilo. Ambacho kinatusaidia kuelewa hii mada wanalenga nini ni wimbo wa mkutano. Ingawa wakati mwingine unapokea mada na hakuna wimbo, kwa hivyo unasema Mungu, ulichowafunulia wale watu wa Mungu nisaidie nami kukielewa. Wakati mwingine unawauliza mnalenga nini, inapoonekana tu ni mada, hakuna fungu, hakuna nini. Anakusaidia kujua ili usije ukazungumza kile ambacho haikuwa hasa mzigo wa mkutano huo. Na hivyo ni jambo la kila leo kwa wanaopewa mada, hata ninyi wenyewe ni mashahidi mlioko hapa. Unapopewa mada unapata mtihani wa kutafuta kuelewa walichokuwa wamekusudiwa na Mungu kukielewa katika mada hiyo. Kwa hivyo behold is coming kwa Mkristo wa karne ya 21 anajua kabisa watu wa Mungu hao wamelenga kukaza fikra zetu kwa ahadi hii ambayo Biblia inaita ni tumaini lenye baraka. Ni ahadi kuu kuliko zote ambazo Biblia inazo. Hii ni ahadi kuu kuliko zote. Na ndio maana inaitwa tumaini lenye baraka. Biblia inaita tumaini lenye baraka. Kwa hivyo ukiona ahadi hii inaletwa na TUCASA Summit mwaka wa 2021, Behold is coming. Kwa kweli ilinigusa sana hii mada. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu chukua nafasi ufikirie, ni makanisa machache sana leo, nazungumzia local churches, makanisa mahalia ambayo mwaka unaisha wamejifunza mada hii. Uje ukae kidogo usikilize, rudisha kidogo nyuma uone mada tazama yuwaja, utazisikiliza kidogo sana kwenye kanisa. Lakini habari njema ni hii, hii ndiyo mada pekee iliyotegemeza kanisa kuanzia karne ya kwanza mpaka leo. Hii ndiyo mada pekee ambayo mitume na waliofuata church fathers mpaka wana reformers kwenye karne ya 14, 15, 16, 17, this was the only promise that sustained the church. He is coming. Na kama kuna ahadi ambayo inabadilisha maisha ya mwanadamu, maisha ya Mkristo kabisa, tazama yuaja. Hii ndio inahamisha usikivu wa akili ya Mkristo kutoka duniani kwenda juu mbinguni. He is coming. Yaani siku zote ikiwa watu wamenogewa na maisha ya dunia hii, maisha ya dhambi, wanakula wanavyoona, wanavaa wanavyovaa, wanafanya hiki na kile, kana vile hawajui chochote. Ukileta mada hii, tazama yuaja, inabadilisha. Inabadilisha. Na mimi nawatieni moyo wale viongozi wa kanisa tulioko hapa kanisa mahalia, ikiwezekana kwa robo isipite bila mada hii. Hii ndiyo mada pekee iliyotegemeza kanisa. They were ready to die because of this theme. He is coming. Na ndio maana kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, he is coming. Yuaja. Kuanzia Mwanzo inatajwa, kwa sababu hii ahadi ya kuja kwa Yesu mara ya pili imetajwa mara 1500, Old Testament and New Testament. Sio mara ya kwanza, no, the second coming. Na imetajwa wa kwanza kwenye kizazi kuitaja tazama yuaja ni Enoch wa saba kuanzia Adam, na inarekodiwa ndani ya Biblia. He is coming. Hii inafanya siku ya leo niwe na mada ndogo ndani ya mada hii inayosema towards life's ultimate deadline. Kuna deadlines nyingi maishani mwa watu, lakini hii tunasema ni ultimate deadline, ambayo ndiyo ya juu, ndiyo ya mwisho, ndiyo deadline kuliko zote. Wanafunzi wana deadlines katika submission of courseworks, wanazo. Kwa hiyo akiona deadline ni kesho, deadline ni jioni, deadline ni wiki ijayo, anaangalia ratiba yake, anaweka provision ya ugonjwa, provision ya hiki na kile, anafukuzana na deadline. Hiyo sio ultimate deadline, wala haiwezi kuwa deadline ya maisha, kwa sababu hata kama hutamaliza, hata kama hutafanya jambo lolote, maisha yataendelea. Haleluya, yataendelea towards life ultimate deadline. Na hivyo ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 13 utakuta na hicho, na utakuja kuona hiki tunachosema katika Warumi sura ya 13 mstari wa 12 kuanzia mstari wa 11 hata mstari wa 14, kwa sababu ili fungu la 12 limetoka ndani ya hiyo perikopi. Perikopi ni ile ambako wazo la mwandishi wa neno la Bwana linatenga wazo jingine na jingine. Wakati fulani unapochukua ukasoma fungu, wanasema aliingize ndani ya perikopi yake, kwa maana halijatoka likiwa lenyewe, linaunganishwa na sentensi kadhaa kabla ama sentensi kadhaa zinazofuatwa na zinafuata kujafanya kuwa single unit of idea. Na hii Hili fungu la 12 liko kwenye kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Na sehemu ya pili tutakuja kuangalia vizuri summary of this chapter, the chapter and the book itself, kwa sababu tutakuja kuangalia why this book, the book of Romans, kwa sababu Paulo anaandika kwa watu ambao hajawahi kuwafikia wala hawajui, hajawahi kuanzisha kanisa hilo. Maandiko mengine ya Paulo yote ameandika kwa sababu he was the one used by God to plant that church. Kwa hivyo alikuwa familiar with them. He knew them very well. He knew their challenges, the places and everything. So he was so close to them. But these people, church members in this church, in the capital, not the capital of the world, but the capital of the Roman Empire. Na wakati ule, wakati anaandika habari hizi, ameandika tofauti kabisa na nyaraka zingine zote. Kwa hiyo jioni tutapitia uweze kuona the book of Romans, the just shall live by faith. Na hiyo imani anayoitaja hiyo ni kitu gani anachokieleza? Mpaka kuja ile sura ya 13 ambao waandaa mada hii wametoa hilo fungu, na mimi nikatiwa moyo sana. Behold is coming towards life ultimate deadline. Wakulima wana deadline. Kuna deadline ya kuotesha, kama ni kulima, kuotesha, palizi. Yaani mazao yanahitaji, yanakufanya utembee kwa deadline. Ukivuka kipindi cha palizi, unasema kipindi hicho kimepita, maana yake you are out of that deadline. Hautafanikisha ulicholenga. Lakini wakulima wanatembea na deadline. Majira ya mavuno wanatembea na bei ya soko. Kama ni wafanyabiashara wana deadline. Sio tu mwanafunzi, sio tu mkulima, sio tu mfugaji, kuna deadline. Kama ni kuuza mifugo yake, kuna deadline ya kuuza huo mfugo kwa bei inayolipa. Ikivuka hapo deadline. Na wakati mwingine watu pia wanajaribiwa na watu wanaeleza kuna deadline pia ya kuoa na kuolewa. Do you believe? Okay. Unaamini kuna deadline ya kuoa na kuolewa? Ndio maana unasikia mtu anasema mbona umechelewa hivi? Kana kwamba mlipanga naye. Somebody's deadline might not be yours, lakini anaassume umechelewa. Ni kama ambao wameingia ndani ya ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, wa sita na hajapata mtoto, anasema mbona ninaona kama deadline inaenda. There is ultimate deadline in this life. Sio hiyo yote unayoiona. Waajiriwa nao wana deadline kusubmit assigned duties, ziko hapo mezani na anatakiwa ziripoti katika higher organizations, na hivyo kuna deadline. Yani hii dunia jinsi ilivyowekwa na wakati wake, there are deadlines, na deadlines hizi ndio zinafanya ile momentum yako, how to go with that beat. Na hiyo hicho ndicho ambacho Biblia inataka tueleze, since there is time, yani kwa sababu kuna time, yote yana revolve around the deadlines because of the time. Na utakuja kuangalia, behold he is coming, kuna deadline, and Paul is taking their minds back to this towards life's ultimate deadline. Na hii unaposema tu he is coming, this is the ultimate deadline. Na hii preparation zake ni ya pekee sana. Nilikuwa ninafuatilia miongoni mwa ajenda ambazo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamewahi kuchukua ni pale wanaporuhusu kuikabili nchi kwa nguvu za kijeshi. Walifanya mara ya kwanza Baraza la Usalama, lakini nyingine walioifanya ya pili ambayo nataka tu nishiriki kidogo na acha ya kwanza, ilikuwa ni ile walipoketi wajumbe 15, 13 wale wa siku zote na mabalozi wawili waliokuwa wameingia mle ndani, China ikiwemo kadhalika, ingawa wao hawakupiga kura, walijiondoa kwa sababu sio wapenzi sana wa kudhibiti kwa kutumia jeshi. Kwa hiyo hawakurusha kura yao, ingawa wana kura ya veto.
Ni kipindi kile cha Saddam Hussein na George W. Bush, George Harvard Bush, katika ile vita ya Ghuba ya Uajemi, the Persian Gulf Crisis, ambayo ilikuwa 1990 to 1991, wakavote kwa mara ya pili UN kutumia nguvu za kijeshi kuilazimisha Iraq iliyokuwa imevamia Kuwait withdraw, na walivote wakaipa muda wa kuchukua hatua kuondoa majeshi yake na kuruhusu waliingia ndani ya mipaka na kudhibiti. Mwisho wao ilikuwa ni Januari 15, 1990, towards deadline. Lakini Saddam Hussein hakuridhia. Alihakikisha anafanya vikosi vyake na majeshi yake kuhakikisha anapambana. Ilipokuwa inakaribia akapiga Israeli. Lengo lake ilikuwa ni kubring the attention ya kufanya inayoitwa Arab Israel War, ili Israeli wakiingia tu kupiga kulipa mapigo wana attract the Middle East crisis. Na sasa bahati nzuri Israeli hawakujibu kwa sababu walijua nini UN ilisha vote na ikapita ile deadline. Wakati nafikia deadline, wakazi, ukienda kwenye internet ukafuatilia watu walivyokuwa wakisubiri ile deadline, maamuzi ya mke na mme yalivyokuwa, maamuzi ya watoto waliokuwa shule, wanafunzi, maamuzi ya wafanyakazi towards deadline. Na kwa sababu Saddam Hussein hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa mtu mdogo, hakuwa mtu wa kutishwa. Saddam Hussein aliuona kabisa mshale wa saa unaenda, wakazi nyumbani wanaona deadline inasogea. Kisha ikafika tarehe 13, 14, pressure ilipanda ya wakazi wa Iraq, na Baraza la Usalama lilisubiri mpaka tarehe 17, mitambo mizito ya Marekani ilitua Mashariki ya Kati. Kinachoendelea kimebaki kuwa historia. Lakini ninachovutiwa nacho ni hiki: wakazi wa Iraq waliojua madhara ya vita na ushupavu wa Saddam Hussein waliona hatima ya maisha yao, presha zao zikipanda, kila mmoja alifanya alichoweza, lakini haikuwa deadline ya nchi ya Iraq. Bado kuna survivors, maelfu ya wakazi wa Iraq. Hii inayotajwa ni ultimate deadline of our lives. Kila siku mwanadamu anatembea katika hatua kama hiyo. Presha ya maisha yetu tunayopitia inafikia hivyo kila leo. Lakini kwa nini watu wanakuwa na hofu wanapokaribiana na deadlines? Why? Kama ni mwanafunzi anasubiri, anashughulika juu ya failure, anaona failure mbele yake, anaona discontinuation, anaona hiki na kile, na ameshatumia fedha. Kama ni mkulima ana cost, hapa kuna cost analysis. Kwa hiyo lazima afanye mahesabu ya gharama, anaona anakwenda kupata hasara. Vivyo hivyo mfanyabiashara, kuna hofu ya hasara za maisha haya, to avoid loss, ndicho kinachofanya pressure na loss ambayo ni kubwa sana ni ile ya kupti. Na hii ya kutishoa inakujaje? Ikiwa maisha ya kiuchumi yatashuka chini, kinachofuata mbele ni mauti, na kwa sababu hiyo watu wanapata hofu, the fear of losing. Hiyo ndio inatokea, lakini Biblia inatueleza zaidi ya haya maisha yanayoleta hiyo hofu, kwa sababu hii inaitwa tumaini lenye baraka. Tumaini lenye baraka halipasi kuleta hofu. Huwezi kusema hiyo ni crisis, hii si zahama. Lakini kwa nini Mtume Paulo anaandika katika mwendo? Kuna momentum anayoweka ndani ya hayo mafungu ambayo yanamfanya msomaji wa hayo mafungu apate kitu ndani yake, na kwa hakika akisoma vizuri, akasikia vizuri, yanabadilisha kaskazini kwenda kusini, Mashariki kwenda magharibi, yanabadilisha mtazamo wa aliyesoma. Kuna mabadiliko tofauti kabisa. Sasa nikawa nafuatilia, na kwa sababu nisema hii ni sehemu ya kwanza, hebu fungua hapo Warumi, fungua Warumi hapo, Warumi hiyo sura ya 13, Warumi sura ya 13. Hii mahala ambako hoja ya Mtume Paulo katika kipengele hiki cha kuleta ukweli wa deadline ya mwisho kabisa maishani mwa mwanadamu, anaanzia mstari wa 11. And mimi ninasoma hii ni New King James Version, lakini kabla sijasoma hapa kwa nini nitasoma King James Version, ngoja nisome kwanza Kiswahili hapa, alafu nieleze kwa nini ninahitaji kusoma King James Version ama Biblia yote ya Kiingereza. Kwa nini nataka nisome kitu fulani, ni hiki ambacho takieleza hapa. Katika Warumi sura hii ya 13 na ule mstari wa 11, ambako kwa hakika aliyechukua hii mada ninaamini kabisa alianzia mstari wa 11. Na Bwana atukuzwe katika hilo. Haleluya. Atakuwa ameanzia hapo. Naam, tukiujua wakati. Yaani unajua ili useme anakuja, kuna issue ya time. Na sio sasa hivi nitazungumzia habari hizo. Tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia. Hiyo saa imekwisha kuadia. Kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Tukiujua wakati. Sasa nachotaka kueleza hapa, kwa sababu hili neno tukiujua wakati, hiyo neno kujua wakati ni utaona Waingereza wanasema wametumia neno gani huko English version? Yeyote yule ametumia neno gani hapo kujua? Knowing the time. Mwingine mwenye version tofauti wametumia neno knowing, si ndio? Kwa hivyo mabadiliko yote yanaanzia na hii verb inayosema to know. Na hii knowing Kigiriki ni cha pekee kidogo, mniwie radhi ninapofafanua jambo hili kikitumia lugha ya Kiyunani. Wayunani wana maneno mengi yanayozungumzia kujua, lakini yako makubwa mawili ambayo yamesheheni katika Agano Jipya na yanaandikwa alternatively. Na ukienda, kwa sababu utaona tu Kiingereza nasema knowing, wakati fulani anatumia neno knowledge, wakati fulani anatumia neno realize. When we realize, when we know, when we come to our understanding. Wakati fulani unakuta wanatumia neno hayo, lakini hilo neno waliotumia pale Wayunani wanayo mawili muhimu sana, wanaita ginosko ama eidon. Sasa hapa hawatumii ginosko. Ginosko hiyo ni process of knowledge from point 1 to point B, process of knowledge. Na hiyo ndio Yesu aliyotumia, this is eternal life, katika Yohana 17 mstari wa 3. Huu ndio uzima wa milele, wakujue, let them know, ginosko, let them have the knowledge. Kama anavyosema Agano la Kale, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, knowledge, ginosko. Kwa hiyo Yesu anamaanisha ya kwamba wakikujua wewe, kufahamu maarifa, wewe ni nani, halafu atakuwa na uzima wa milele. Lakini Paulo hatumii hiyo neno tukiujua, hatumii neno ginosko, anatumia neno eidon. Na sasa sikiliza, what is eidon? Hili neno eidon lina maana mbili, ndio maana wakati fulani walikuta inatafsiriwa mara mbili tofauti tofauti. Lina maana ya kuona, hiyo ni maana ya kwanza, na maana ya pili kujua, lakini sio ile ya gnosko. Nitaieleza kidogo. Ina maana kuu mbili, to see and to know. Kwa hiyo anazungumzia eidon, lakini sio gnosko.
Anatumia eidon, ni verb ya kuona, kitenzi cha kuona. Na hiki kitenzi cha kuona kina nini hasa? What is the meaning of this word eidon? Eidon ina maana to perceive with your eyes, not with your brain. Ngoja kidogo. You see, unaona, na unapoona unafahamu. Kwa hiyo ni ufahamu unaoanzia na vision. Hiyo ni maana ya kwanza. To perceive by any of your senses. Any. Inaweza ikawa sense of hearing, sense of touch, sense of any sense. Ukiwa utafahamu mambo kupitia sense organs, hiyo ndio inaitwa eidon. Hiyo inamaanisha nini basi? You see, you discover, you perceive, you notice. Kwa hiyo una discern. Hicho ndicho anachokieleza. Maana yake ni nini? You turn your eyes, you turn your mind, you turn your everything towards what you see. Na hiki ndicho anakieleza maana nyingine, maana yake to pay attention to. Hilo ndio neno hiyo. Na hii maana yake anachoisema hapa, anaeleza hiyo ndio maana ya ku see. Lakini anatupatia maana nyingine, to examine, kuchunguza, to look at, kutazama, or to gaze at, and to behold, ambayo ndio ninyi mmeitumia hapa. Behold ni verb ya Kiyunani katika originality yake. Nitakueleza kidogo uweze kuelewa, kwa sababu lugha ya Kiingereza imetoa mengi sana kutoka kwa Kiyunani na Kilatini. Na hili neno behold, hilo asili ya hilo neno sio Kiingereza. Hilo neno ni la Kiyunani. Wamelitafsiri kutoka kwa neno eidon, to know through senses, to pay attention towards, turn your eyes and your mind, to take notice, to pay attention. Na hiyo to perceive, hiyo sio ginosko of a process of knowledge, no. Na hii maana yake ni nini? You have something in totality. Eidon is not just a part of a knowledge or half of it or almost of it, but all at one point. You have everything. Kila kitu kinachohusu chochote. Akitaka kuleta hilo neno, sio akimaanisha sio mchakato wa kuongeza maarifa, anaandika eidon, knowing the time. So behold is about eidon. Eidon maana yake ni nini nyingine? Anakueleza ni nini basi? To pay attention to. Na ndio maana kusoma ile Mathayo 2 mstari wa 2, hapa ni wale mamajusi wanaposema yuko wapi mfalme aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Sasa Luka anasema maana tumeiona nyota yake. Lile neno ni eidon. We saw eidon, we perceived, we turned our eyes towards, we took notice, we paid attention at that star. Ndio maana hawakuweza kutulia wakiwa far east, kutoka huko mbali. They paid their attention and they made their step. They stepped out from their country, they stepped forward and they continued to that land. We saw that star. Where is that king of the Jews? Kwa unapozungumza behold is coming, when you follow, you stand up, you get up, you make a step forward and you continue looking at it, gazing. Na unajua hilo neno beholding lina maana pia gazing at. Gazing at maana yake you unatafakari, akili yako yote inaenda pale, una worship. Ndio hilo neno proskuneo, you prostrate before. Kwa hiyo kugaze at, you look with intensity and everything that you have, kiasi kwamba you are observed with what you are observing, huwezi ukanotice anything around yourself. Kwa hiyo ndio unaona Behold. Kwa hiyo tuliona nyota yake. Eidon. Eidon ndio lugha ambayo pia Paulo ametumika hapa mstari Warumi sura ya 11 mstari wa 2, anapoandikia Warumi anaandikia, je, hamjui maandiko yanavyosema kuhusu Eliya? Neno alilotumia ni eidon. Do you not know what the scripture says? Umeshindwa kuperceive in totality kuhusu maandiko, kile ambacho Eliya aliwashtaki Waisraeli katika mlima wa Horeb. Na hiyo ndio lugha Yesu alitumia katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari wa 55, wakati Yesu alipokuwa akizungumza na Wayahudi wasioamini. Kuanzia ule kusoma ule mstari wa sura ya 8 mstari wa 54, alitangaza kwa Wayahudi hao akisema, you have not come to know. You have not come to know. Hapa ametumia neno ginosko. Nataka uone anavyoitumia interchangeably kwa maana ya pekee. Hamujapata ile process of knowledge. Ginosko. Anaanza hivyo, lakini anapoendelea anabadili. You have not come to know him. Hamjapata ile knowledge hatua kwa hatua ya kumjua yeye. Lakini alipofika kuhusu yeye akatani, akabadilisha neno. Naona vizuri alivyobadilisha, akasema hivi, akasema I shall be a liar like you, but I do know. Kwa Wayahudi wasioamini anasema you do not know ginosko, but I know eidon. Maneno mawili tofauti. Ninyi hamjamjua, akitumia neno ginosko kwa maana ya kwamba hamuna knowledge who is God, yaani maarifa mlio nayo ninyi hamjamfahamu, ila mimi nina ile total understanding concerning God the Father. Ndicho anawa challenge hapa eidon na ginosko. Lakini ndio neno hilo hilo ambayo analitumia Yesu Kristo alipomwambia Petro. Ona alichomwambia Petro? Wakati Petro, Yesu anawatawaza ile miguu yao, Petro akasema hautanitawaza miguu mimi. Yesu akasema, Petro, nifanyacho sasa huwezi jua, utaelewa baadaye. Neno alilolitumia hapa wakati anamwambia Petro, akamwambia neno hili hivi. Yesu anamwambia, what I do you do not know. Utaona versions zinasema realize. Hii neno hilo eidon maana yake nini? Hajatumia ginosko kwa maana understanding by your experience, no. Anatumia neno eidon, to know beyond of a doubt. Unaposikia neno eidon, yani umeperceive, imeingia kwenye brain through the sense organs, everything. Umeturn your mind, turn your heart, turn your whole being towards something. Akili yako yote iko hapo, ndio nanga yako. Na anamwambia Petro, wewe unajua haujui unachokielewa, unachokisema, unachokifanya hapa. Wewe utaelewa baadaye, utaelewa. Akimaanisha ya kwamba eidon, neno analotumia pale eidon ina maana you will understand beyond doubt. Now you have doubt. Maana inayoeleza kwa nini eidon inatumika badala ya ginosko, maana yake ukitumia neno eidon, maana yake you know beyond doubt. So you are sure, you are certain, everything you know. Kwa unaposema behold he is coming, maana yake unachosema ni hivi: I know, I have the knowledge, have perceived, have taken notice, I've paid my attention, and I'm making a step forward. I'm standing up, I'm standing tall, I'm standing firm because he is coming. I'm very sure Jesus is coming beyond doubt. Yani maana yake ni kwamba I have got no doubt concerning his coming. Unaposema behold he is coming, maana yake you don't have any doubt. Na mtu yeyote asiye na doubt Yesu yuaja tena, the lifestyle will be different. Different. Na ndio maana unaona Katika sura ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kitabu cha Ufunuo pale unaona the promises given, alafu the last two chapters of the book of Revelation, promises fulfilled. Na katika hizi sura tatu za mwanzo wa Ufunuo na sura mbili za Ufunuo za mwisho, neno analotumia ni Eidon, behold. Ufunuo 1 mstari wa 7, behold is coming and every eye shall see him. Behold, Eidon is coming, kila jicho litamwona, they will see. Na neno anatumia Eidon, behold, limetafsiriwa kama behold. Ukienda Ufunuo 3 mstari wa 11, behold I'm coming. Shika sana ulicho nacho, since he is coming and you are sure I'm coming, hold firm what you have. Ndio maana unaona neno behold, Eidon, not ginosko, but Eidon, I'm coming. Na kwa sababu naamini ninakuja haraka, shika ulicho nacho. Ukienda Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 7, anarudia akisema, tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu. Behold I'm coming quickly and my reward is with me. Anakuja na ujira, na akianza hilo neno anaanza Eidon, beyond doubt, beyond doubt I'm coming. Ukisoma mstari wa 12 anarudia tena, tazama yuaja upesi, tazama yuaja upesi, naja upesi. Na anamalizia mstari wa 20, yeye asikiae na aseme naam, na uje Bwana wetu, amen. Yaani unaona kitabu chote cha Ufunuo kinatembea katika ule uzi, he is coming. Na unajua wakati anazungumza maneno hayo ndani ya karne ya kwanza, tutaangalia wakati huo kwa nini, why this theme, wakati wa jioni. What was there during the time of Paul the apostle? Kulikuwa na nini kwa Romans? Kwa nini awaambie be sure, clear all the doubt, he is coming, knowing the time. Na hiyo tutakuja kuiangalia vizuri anachoeleza kwa kujua wakati, kujua wakati. Hili sio neno ambalo kwa mara ya kwanza limetumika kutumia to see, kwa sababu katika Agano la Kale pia to see, neno linalotumika la Kiebrania linaitwa rahar. Rahar ndio ukisikia inaitwa rahar, kuangalia. Wakati Mungu anamuita Ibrahimu kutoka nchi ya Uru wa Kaldayo, akasema nitakuonyesha, nitakufanya uone the promised land. Neno analotumia pale ni rahar, nitakufanya uone. Hauwezi ukaona ukiwa Uru of Kalidii. Nataka nikutenge hapo, nikulete hapa, nikuoneshe rahar. Ukienda wakati anajaribiwa ile sura ya 22 ya kumtoa Isaka, ukianzia sura ya 22 mstari wa pili, Mungu akamwambia mchukue mwanao pekee nikupeleke katika mojawapo ya mlima, nitakuonyesha mojawapo ya mlima. Neno hilo hilo rahar, ninataka nikuoneshe. Na unajua hapa miaka imeenda tangu amchukue kutoka Uru wa Kaldayo mpaka hapa ni miaka imeenda, nataka nikuonyeshe Rahari. Mstari wa 4 akamuonyesha mojawapo ya ile milima ya Moria. Na unajua mlima wa Moria ile ni nomino ile, kwa sababu Rahari ni kitenzi. Kitu cha pekee ni kwamba jina la mlima Moria, root of that word ni Rahari. Kwa hiyo anaposema nitakuonyesha, nikupeleke, nikuonyeshe, Moria maana yake mlima wa kuona. Yaani kila kitu ni kuona, ni kuona. Wakati anahojiwa na mtoto wake Isaka, mstari wa 8, yuko wapi mwana-kondoo? Ibrahimu akasema Bwana atajipatia. Wameandika kwa Kiswahili, si ndio? Si ndio wapendwa? Wangapi wamelala? Oho. Now I'm standing between the time of your lunch and the time to listen the word of God. I understand some of your enzymes zilishaamuka kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa unaniombea haraka haraka. Karibu tunafika mwisho, lakini hakuna mtihani mgumu kuhubiri katikati ya muda wa watu kula na wa kusikiliza neno. Ni challenge kubwa sana, so bear with me. Kwa hivyo Ibrahimu akasema Bwana atajipatia. Kiingereza anasema the Lord will provide. Na ndio maana unaona mpaka akiwa juu ya mlima pale akaita pale Yehova Yire, sababu Yehova ni Bwana. Yire maana yake to provide, kwa Kiingereza sema provide, lakini neno to provide kwa hakika sio hilo, ni rahari. Ndio aliyotumia Ibrahimu katika mstari wa 8, ndio ametumia pia pale Yehova Yire ni rahari, maana yake Bwana ataonesha. Haleluya! Ule mstari sasa anasema Bwana ameonesha. Kwa hiyo Mount of Moriah is the mount where God will enable his people to see, where God have helped them to see. Mount of Moriah. Na hiyo ndio inayotafsiriwa what is Rahari. Rahari maana yake is to see. Eidon in Latin, in English. Maana yake to see. And what is the meaning of the word to see in biblical understanding? That is faith. Sasa naomba msikilize vizuri hapa. Unapoona wanakutafsiria Waingereza wanasema provide, providence. Ni maneno mawili ya Kilatini. Prov ambayo ni prefixed with the word pro, alafu na providere. Hizo ni Latin words. Pro means before. Videre means to see. That means to see before. Ambayo unatafsiri wakati mwingine foreknowledge. The knowledge before it was revealed. Kwa hiyo ukisema God's provision, that means God has provided before you noticed. Hallelujah. Providere. Kwa hiyo unaposema Kiingereza the Lord will provide, that means God has shown before Abraham was there. And that is faith in Old Testament. Katika Agano Jipya na Agano la Kale, siku zote wakitumia faith in biblical understanding, faith it is rahad to see, eidon to see, to take notice, to shed away the doubts you have, to stand up, to stand firm, to be sure, beyond doubt. That is faith. Ndio maana kinasema conviction, things that are not seen, but you are sure of it. Faith is not just something you feel, it's something you touch, something you observe, something you can test. That is faith, you are sure. Hiyo ndio Paulo anaitafsiri kwa Waebrania 11 mstari wa kwanza. Something you feel, something you touch, something you see. Hiyo ndicho inaitwa faith. So providere, God has provided before people could see. Hii ndiyo inaitwa behold. So behold it is. Mungu amekwisha toa before you see it. That's why it calls faith. Na tutakuja kuangalia hiyo kwa nini Paulo ameitumia kwa Romans. Kwa nini anataka wanatukasa sisi wote tulioko hapa tuwe na aina hiyo ya kuona. Hiyo behold is coming, behold is coming, behold is coming. Kwa lugha nyingine, tunaposoma habari ya faith, tunazungumzia nini juu ya faith? Tunazungumzia sisi, wewe na mimi. Eidon ina suggest the fullness of knowledge, absolute knowledge, which is without doubt. Absolute knowledge, fullness of that knowledge, in full. You have the knowledge in full. Huwezi kutikiswa mara popote, kwa njaa, kwa vita, kwa shughuli yoyote, kwa aina yoyote ya pressure ya maisha, kwa ugonjwa, no. Kwa kupunguzwa maksi kama mwanafunzi, no. Yaani mwadhiri hawezi kukutisha kwa maksi zake, to the person who has the full knowledge. Mtu ambaye ameshamuona Yesu, you can do whatever you wish, but you will never change his direction. This is the topic. Behold is coming. Behold is coming. Behold is coming. May God bless us in Jesus' name. Amen. Nawakaribisha tusimame kwa ajili ya sala.
Nimwombe Mchungaji Toto Kusaga aje atubariki kwa sala. Mwenyekiti wa CTF, karibu kwa sala. Hii ni sehemu ya kwanza ya Behold. Niko kwenye theme bado, na Mungu atusaidie tuweze kuona. He is coming.
Basi nikualike pale ulipo uweze kufumba macho tunapoomba. Baba, ni kweli tumekuja hapa, tunaonekana, tunaona. Uhakika ni huu, bado hatujaona. Ombi letu ni moja, Mungu, mwisho wa mikutano hii tuwe na uhakika wa kuja kwako, katika jina la Yesu, amina.
Behold, he is coming. Naam, bila shaka unaendelea kubarikiwa na mifululizo ya mawazo mbalimbali ya kimungu ambayo yanawasilishwa na wachungaji katika mikutano hii ya TUCASA Summit 2021, TUCASA.